Bana, right now tuko kwenye kona fulani hivi nakutana na mwamba huyu ambaye yuko mbele yako, anaitwa Roc Nation. Ni kitambo sana tujaonana, lakini leo kuna full package ya swali ambayo tunakwenda kumuuliza kuhusiana na vitu ambavyo viko tofauti hivi kati ya lebo yake pamoja na Kiriwi Bisoshi. Kuna issue ambayo ipo kati yako wewe na lebo ya Kiriwi Bisoshi baada ya wewe kufanya collaboration na KD Mnyama, labda ni kitu gani ambacho kipo kati?
Oh, sijui, sijui chochote ambacho kipo kati. Nasema tulifanya kazi tu. Maybe labda ni kwa sababu kuna kitu kilizingua kazi mpaka sasa hivi haijatoka. Lakini tulifanya kazi.
Ila tunaelewa kwamba kitu ambacho kipo sasa hivi kwa mashabiki na watu mbalimbali kwamba Roc Nation kuna issue ambayo iliweza kuingilia kati kuhitaji labda kuchukua nafasi ambayo ni ya Nyago Mani pamoja na Paka kwenye Kiriwi Bisoshi. Labda issue labda ina ukweli au vipi labda?
Kwanza mimi naona kama hilo ni jipya kwa upande wangu kwa sababu sijawahi kusikia maneno kama hayo kabla, na najiuliza nyie mmeyatolea wapi hayo maneno. Mimi nadhani issue ya mimi na nani na KD aiza msanii wa Kirui tulifanya kazi tu, au mengine sijui ya nini ya nini, mimi siyajui.
Lakini kulikuwa kuna issue, kuna tetesi kwamba wewe unataka kusainiwa Kiriwi, kwamba unataka kuingia kwenye lebo ya Kiriwi. Hiyo issue ipo kabisa na bosi wao kuna mambo fulani ambayo aliweza kutokea akaonyesha kabisa anataka kuchukua Roc Nation pamoja na KD Mnyama, ndio anaweza kabaki kule pamoja na KP na hisi. Hao watu wanataka wabaki kule na ileta sitofahamu, maana kina Nyago alikuwa amesimamishwa, alikuwa amestopishwa pia kwenye lebo. Tuambie ukweli, kuna issue gani lakini?
Da, ukweli mimi siwezi kujua mambo ya ndani sana ya timu nyingine kwa sababu Kirui kama Kirui ni ndugu zangu. Nyago mimi ni blaza zangu sana na tuna ukaribu mwingi sana na hiyo timu. Kwa hiyo tofauti na utimu siwezi kujua mambo ya ndani kwao kwamba yako vipi kwa sababu wenyewe wana kazi zao na inavyojulikana mimi nipo Kiboys right now, nafanya kazi Kiboys, kwa mambo ya kule siwezi kuyajua sana kiundani. Lakini kuhusu kazi ambayo nilifanya na KD, ni kweli tulifanya kazi japo kidogo imeleta utata hapa katikati ambao mimi mwenyewe pia siuelewi. Mpaka sasa hivi kazi haijatoka audio wala video. Na nadhani nilipewa baadhi ya taarifa ambazo ni tetesi kama hizi ambazo mwenyewe unaziongelea hapo kwamba ni 1 2 3 nini na nini. Kwa upande wangu mimi nadhani labda pengine watu walielewa vibaya, hizo walihisi vibaya kutokana na ile kazi ambayo tulifanya, ukizingatia ile kundi pale ni timu moja na huwa wanafanya kazi za pamoja wote kwa wote. So labda kutoka msanii mmoja kuja kushirikisha wasanii wengine ambao wako tofauti na timu, maybe watu walielewa kwamba tayari labda ni kundi ambalo lishatengenezwa kwamba hili ndio litakuwa kundi jipya. Na ni kwa sababu pia waliohusika kusimamia kazi ni wale wale ambao ni wasimamizi wa Kirui tu siku zote. Kwa hiyo pengine labda ndio maana watu walielewa vibaya, lakini haikuwa hivyo na wala sina mpango huo kwa upande wangu mimi.
Kuna sintofahamu ambazo zilikuwepo kati kwamba wewe kama wewe kusainiwa kabisa direct. Umesema kwamba kuna tetesi na wewe ulipata kwa watu. Zilikuwa ni tetesi gani?
Sio kwa watu. KD mwenyewe ndo kaniambia kila kitu kwamba ni 1 2 3 huku kuna hivi na hivi.
Ilikuwa 1 2 3 gani kwanza ambayo alikwambia KD?
Ndo hizi story ambazo unaniletea hapa sijui za
Kusainiwa kwenye lebo.
sio kusainia. Ananiambia tu kwamba kuna mambo ambayo yako sawa kwa sababu kazi haikutoka. Mimi mwenyewe nitegemea kazi labda wangeachia, maana walikuwa shaandaa kila kitu na nadhani gharama za video zilikuwa zishapangiliwa na ratiba, lakini mwisho wa siku ikawa imefeli, ndo akawa ameniambia sababu ya kufeli ni nini. Ndo akawa ameniambia hiyo kwamba kule kidogo kuna sintofahamu ambayo imetokea nini, wenzao wameshika hasira. Kwa sababu mimi sikujua ya ndani yako vipi. Maana mimi nilijua tu maybe ameruhusiwa kikawaida kama lebo, akaja akaniomba collab tukafanya. Mimi sikuongea na Nyago wala Paka wala nani yeyote. Hata mabosi wa nani sikuongea nao mimi kipi tunafanya ile kazi. Alinipigia simu mwenyewe akaniambia nataka tufanye kazi tu. Nikamuuliza ushatoka Kirui, kwa sababu kipindi kile niliwahi kusikia interview ya sister yake fulani. Alikuwa anaongelea kuhusu masuala ya yeye kuondoka kule. Akasema hapana hajatoka kwa sababu pia walomanage hiyo kazi ni wale wale mameneja wa Kirui. Kwa hiyo ni kama tu waliamua tu labda kumfanyia kama kaofa afanye kazi ya kwake mwenyewe kwanza. Na alisema huo mfumo utafanyika kwa wasanii wote, sio msanii mmoja tu yeye. Kwa hiyo wataanza na yeye, anafuata mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo alipendekeza afanye collab na mimi. Nikasema sio mbaya, tufanye kazi. Ni msanii mwenzangu, siwezi kumboa. Tukawa tumefanya kazi kwa sababu tuna ujamaa sana pia. Tukawa tumefanya kazi, lakini baada ya kazi pengine ndo akatokea ya kutokea na sikujua kiundani zaidi.
Yeah, taarifa ambazo ziko ndani kabisa ni Nyago alikuwa amestopishiwa, alikuwa amesimamishwa kwa muda pamoja na Paka, na issue ilikuwa ni hiyo hiyo kwamba Roc Nation wanataka kuingizwa kwenye lebo, lakini bahati mbaya ndo unashindwa kuweka open. Kuna vitu unashindwa kutokea open kwamba Wewe ulikataa labda kuingia kwenye lebo au ilikuwaje? Ndio kitu tunataka kujua.
Iko hivi, issue za Nyago sijui kustopishwa ama nini manini, mimi sielewi kwa sababu mimi najua yule ndo CEO na ndo msimamizi wa Kirui nzima. Pengine labda kama ana uongozi wake wa juu ndo ulikuwa umemstopisha, mimi sijui mambo yao ya ndani. Lakini mimi niliwahi kuongea na management yao, usimamizi wao, kwa sababu baada ya kutokea zile vurugu za nini za ile kazi nini, ni kama kulikuwa kuna panic fulani kwa upande pia wa management yao. Kwa walinipigia simu wakawa wananiambia bana, tulifanya kazi lakini inaonekana kwamba tulichokifanya ni kama tulienda njama kwamba tutengeneze timu nyingine tofauti na ile kwamba ile tuibomoe. Kwa hiyo inaonekana sasa hivi wasanii ambao tumewachagua ni wewe, sijui KNP na KD, ndio wasanii ambao tupo nao na tunahitaji kuwa support. Na ilikuwa ni issue ambayo ni collab tu, lakini watu walielewa hivyo. Kwa hiyo ndo akawa ameniambia na akanipa ombi kama mtapendezwa basi, kutokana na wenyewe pia washagazabishwa na maneno ambayo labda walikuwa wanaongeongea huko wenyewe ni box. Wakati basi kama itawezekana basi niende sasa moja kwa moja tu basi nijiunge niwe ndani ya Grand Music, sio Kirui, tuseme Grand Music. Nikaa nimesema hapana, haiwezekani kwa sababu mimi nipo Kiboys. Kwa hiyo tuliongea hayo na akawa ameishia hapo. Mengine yote sikuyajua tena. Kama kuna mambo yanaendelea mpaka sasa sijui. Kama kuna nini na nini, maybe labda Nyago alikuwa amestopisha, mimi sijui.
Unaweza kuambiaje labda mafanzi wako sasa hivi Roc Nation upo kimya sana, waoni vitu nini?
Ukimya ulikuwa ni wa mwaka jana, lakini sasa hivi tumeingia, huu ni mwaka mpya wakubwa. Nadhani nitafanya mengi makubwa na wategemee makubwa kutoka kwa Roc Nation. Kazi zipo nyingi. Sema mimi sitaki kuacha kazi ambayo sina uhakika wa video yake. Kwa sababu kidogo kwa upande wa management yangu ilikuwa imeyumba na nadhani mpaka sasa sina management. Lakini kuna watu ambao nishawasiliana nao na walidai kwamba watanisimamia kwa kazi 1 2 3. Kwa hiyo naandaa EP ambayo itakuwa ni EP tu ya nyimbo chache, lakini katika hizo nyimbo chache pia ndio utakuwa ni mwanzo sasa kuanza kufanya mengi makubwa.
Umesema kwamba kuna watu ambao tayari ushaongea nao, lakini pia sasa hivi hauna management. So umesema last time umesema kwamba uko Kiboys. So si tunashindwa kuelewa inakuwaje labda Kiboys kuna issue gani sasa hizi ili uweze kutafuta management ya wewe ujidepend mwenyewe uweze kujisimamia.
Au nadhani Kiboys mimi nipo pale ni lebo. Ya, sipo pale labda kama bendi, kwa sababu nadhani mfumo wa timu nyingi hapa kambini zinajiita lebo, lakini zinakuwa ni kwenye lebo wa mfumo wa bendi. Ya, kwa sababu kila nyimbo lazima utaona wote, kila nyimbo wote, na huo ni mfumo wa bendi. Lakini Kiboys hatuko hivyo. Kiboys ni lebo kweli yani, kwa sababu kila msanii ana uhuru wa kufanya kazi yake. Ndio kama unavyoona WCB nini ile sio ni timu, lakini ni lebo, sio bendi. Ingekuwa bendi wangekuwa wanafanya nyimbo za pamoja wote, lakini kwa sababu ni timu lazima wafanye nini, ni lebo, lazima kila mmoja awe na kazi zake, lakini ni timu moja. Ndio tulivyo Kiboys, na ndio maana kila msanii ana uhuru wa kuwa na management yake na atafanya kazi za kwake mwenyewe akijisikia. Hata collab nikiomba mimi mwenyewe nafanya, ikiwa ni Moda mwenyewe anafanya, ikiwa ni Special Boy mwenyewe anafanya hivyo. Yeah.
Kwa pale mna mikataba ambayo labda mna sign nini kwamba hichi hapa unafanya, hichi ufanye nini, vitu kama hivyo.
Mikataba inakuwa ni ya hela tu, lakini kama ni hizo hapo ni tuseme ni mikakati tu ya kazi maybe tunapangiana, lakini nadhani issue nzima ndio hii. Tupo lebo na kila msanii ana uhuru wa kufanya kazi yake, na nadhani katika Kiboys ni watu ambao tunasikilizana sana. Naweza nikawa na wazo nikalitoa pia likafanywa kazi. Kwa hiyo sio masharti labda unatakiwa ukae hivi uishi, hamna. Hatuishi, yani pale hatuishi kimasharti kiufupi.
Na wewe umeboost comment ngapi labda kwenye award
Wadipi?
hii ambayo itatolewa tarehe 14?
Nilisikia sikia lakini mwenyewe sipo sana huko.
Ulikuwepo, ulijitoa?
Sikujitoa lakini sikujiweka sana, niseme siku, yani sikujiweka sana yani.
Maana ufuatilii, hujui kama yani umeacha yale mambo.
Yani ndio hivyo, yani sikutaka nijiweke kwenye masuala hayo, lakini niseme tu kwamba nashukuru na nawapongeza kwa walichokifanya. Wamejitahidi japo sio kwa ukubwa huo, lakini tunashukuru pia kwa kuweza kuwa nominated pale, ni heshima kubwa, inaonyesha ni kiasi gani pia wanatutambua na wanatujua na wanaelewa tunachokifanya. Tunashukuru kwa hilo tu.
Okay, unaweza kuambiaje labda watazamaji wa media hii hapa pamoja na mashabiki wa Kiboys kwa sasa?
Au kwa watazamaji wa media ni washukuru kwa muda wao na upendo wao kwetu, na wazidi na waendelee tena na tena kutembelea media zetu, na sio media tu, hata sisi wasanii nikibuka hapa kama hivi Roc Nation, usiache kuzungukia kwenye YouTube channel yangu, kwenye social media zangu, zunguka, andika tu Roc Nation utanipata, nipo.
Kwa mawasiliano siwezi kutoa namba, ila ukinicheck Facebook, Instagram, tutawasiliana, tutachati. Na jiandaeni tu kama mashabiki wa Keyboys, tuna kazi nyingi zinakuja na nadhani mwaka huu ndo ratiba zetu zitakwenda kuanza, kwa sababu tulikataa kufuata mkumbo wa oh, tuachie funga mwaka, funga mwaka, tukaona no, tutabebana sana na watu wengi. Kwa hiyo ni bora tu pangile mambo yetu yaende sawa. Kazi zipo sana na Rock Nation soon inakuja na vitu vipya, kwa hiyo mjiandae kuvipokea kwa ukubwa mkubwa mkubwa.